We mzee, acha shobo. Unapenda kushobokea vitu ambavyo havikuhusu. Au unatafuta pa kufia?
Nisikilize sasa. Hii ni vita, tena sio ndogo, na tena ni ya Idi Amini dada. Tutaifanya vita hii mimi na wewe. Uone sasa kama utatoka. Na ukifanya masiala
Nitakupiga uchawi wa koma sava.
Lakini mama, hivi unavyonifanyia unaona uko sahihi mamangu? Kwa unapenda kuniforce kwa kitu ambacho mimi sikihitaji mamangu. Mama, kumbuka na mimi nina maamuzi pia mamangu. Kukubali jambo, kukataa jambo mama.
Kelele wewe. Hivi unaelewa nini maana hiki chama? Nimeshakuteua wewe kuingia ndani ya chama, na sio mimi tu. Tumekuteua watu kwenye chama, lazima uwe wewe. Kwanza unabadilika kitu gani? Nitazame mimi mama yako. Nina kasoro gani? Nimebadilika nini? Nina tofauti gani? Hizi ni tamaduni kama tamaduni nyingine. Lazima uingie kwenye chama.
Na siwezi mamangu, mama.
Unasemaje wewe? Unasema nini? Ukikataa, narudia tena, ukikataa kuingia kwenye hiki chama, kitakachokukuta usinilaumu, maana sina masiala na kazi yangu. Umenielewa? Sina masiala na kazi yangu. Hakuna kitu nakisamini kama uchawi. Na hisi wewe mtoto wewe, nilibadilishiwa hospitali. Unashindwa kufanya maamuzi? Fanya maamuzi. Huko tayari. Hata mume utoka mbavu mkubwa wewe.
Siko tayari mama.
Nisikilize kauli yangu ya mwisho. Kwenye hiki chama lazima utaingia, utake usitake. Na ukifanya masiala, nitakachokifanya itakuwa majuto kwako. Pumbavu mkubwa.
Mama.
Hebu niachie mimi huko.
Mama. Mama.
Kwani mamako yuko hivi? Mamako mzazi kweli? Kwa msimamo wako wewe ukoje sasa?
Msimamo wangu mimi siwezi kuwa mchawi. Kinachoniumiza roho Samir, mpaka mdogo wangu Kipesile na akaingia kwenye chama cha uchawi.
Baba, nikwambie kitu kimoja. Baki na msimamo wako huo huo na usije ukakubali. Mimi nipo bega kwa bega na wewe. Na nitahakikisha kwamba hii vita tunaianza na tunaimaliza tukiwa salama. Na kamwe hautoingia katika chama cha wachawi. Mwanamke mzuri kama wewe ukashike matunguli uwe mwanga kweli? Eh? Serious?
Samiri, furaha napata kwako, amani napata kwako pia, ila nikirudi nyumbani, nyumba yote inawaka moto. Nashindwa nifanye nini? Sielewi.
Yaani kwanza kabisa hauna kigezo cha kuwa mchawi. Maana ninavyojua mimi wachawi wana sura mbaya. Sasa wewe sura kama hiyo hapo kawe mchawi jamani. Sio nataka kutongozwa bure unapoenda kuanga huko usiku. Eh?
Samiri, kweli linanitatiza sana mimi. Siwezi. Naomba usije ukaniacha, maana marafiki wote sasa hivi wamenitenga.
Siwezi kukuacha.
Chaguo langu la mwisho ni wewe Samir.
Sijali. Sawa.
Sawa.
Hauwezi kuwa mchawi mpenzi wangu. Sawa. Uzuri huo kweli eti ndio uende ukaroge. Una sura ya kuroga. Usilie. Sawa. Usilie. Inabidi tufanye jambo.
Sawa. Sawa Samir.
Na naomba uniahidi kwamba hautakuwa mchawi. Sawa.
Sawa.
Mimi nitajua napambana vipi katika hii vita. Nanunua ugomvi wako, sawa?
Sawa.
Nipo tayari kufa na kitu chochote kibaya kinitokee. Lengo kulinda penzi langu tu juu yako. Sijali. Sawa sawa.
We, yaani huyu hapaswi hata kumsogelea. Unajua ni wachawi familia mzima. Yaani unajua sikupendi wewe. Muangalie macho amemtoka kama mjusi kabana na mlango vile. Usiniangalie mimi. Tunaishi maisha magumu hapa mtaani kwa sababu yenu wewe na familia yako. Ukiuza bagia hazitoki, sambusa hazitoki, ukiuza chakula. Yaani mambo tafulani, jua kali, maisha magumu, ukienda kwa bwana unaambiwa unakopwa. Yaani 10,000 tu mwanaume anaiona nyingi.
Shoga, ndo maana mimi nakaaga pale na dele langu la vitumbua havitoki kutwa nzima, kumbe sababu ile familia. Hii shoga yangu sijui ndo maana sama nini anatilia sura upole utafikiri nini?
Wewe siku nyingine ukimwona ukipishana naye yule pale mpitie mbali. Yule
Tampitia mbali shoga yangu, hebu tuwahi kidogo.
mimi simpendi yule mtoto, unajua namchukia. Namchukia. Yaani siku nyingine nikikutana naye naomba nipitie kushoto kabisa. Sitaki hata aniguse mwili wangu. Na sitaki hata nisogelee, sitaki kaniambukiza uchawi. Na kama mimi kuniloga aniwezi. Yaani hiki kisiki cha mpingo mama. Nimeaga kutoka huko kwetu.
Hapa mtaani maisha yamekuwa magumu, kumbe kwa sababu yao. Hey, lakini shoga yangu na upunguze mdomo. Mdomo unaponza.
Mdomo aniwezi.
Hey, hebu.
Tunu. Ina maana yote niliyokuambia hapa nimefanya kazi bure, si ndio? Nimempiga mbuzi gitaa.
Samiri, naomba niache. Samiri, naomba niangalie kweli mimi naweza kuwa mchawi.
Sasa Tunu, unataka kushindana na wanadamu? Binadamu kazi yao ni kusema, na hasa sio kwa na kazi za kufanya. Utajiumiza mpaka lini? Watu watasema tu. Walisema mitume na manabii walisemwa. Wewe nani usisemwe? Nisikize mpenzi wangu. Haipaswi kuendelea kujiweka katika hali hiyo. Sawa?
Samiri, mimi nina moyo. Mpenzi wangu nina moyo. Maneno mengi yanaongeleka. Mimi mchawi Samiri.
Tunu, wewe sio mchawi. Wewe sio mchawi. Na mpenzi wangu mimi hawezi kuwa mchawi. Sawa? Labda nikupe kisa kimoja. Hapo zamani kuna mtu alikuwa anatembea na farasi kwenye jangwa. Sasa wakati anatembea na yule farasi akakutana na watu. Watu wa kwanza kabisa alikutana nao wakamsema. Akamwambia, hivi una akili unatembea mwenyewe aliyekuwa na farasi? Akampanda yule farasi. Alivyoenda mbele akakutana na watu wengine. Akamwambia, ni mtu gani ambaye usio na huruma? Yaani kwenye jangwa unampanda farasi. Hauna hata huruma wewe. Wakamtoa akili kabisa. Akashuka, akawa anatembea na yule farasi. Akakutana na kundi lingine la watu watatu. Wakamwambia, wewe una akili? Yaani unatembea na miguu ya kuwa farasi yupo. Sasa wanadamu kusema ni huruka yao. Sawa sawa. Lakini kubwa zaidi si unaposemwa. Wewe unachukua hatua gani baada ya kusemwa? Tunu, calm down mpenzi wangu. Sawa.
Maana leo hivi majirani, kesho ni wewe unaweza ukanikataa pia.
No. Wewe sio mchawi, sawa, na hauwezi kuwa mchawi. Emcheka basi. Kwa nini?
Hivyo dada, kwa nini unapenda kulia sana? Na ungekuwa hutaki kulia, ungemsikiliza mama anachokitaka au sisi tunachokitaka. Alafu wewe na wasiwasi na wewe. Wewe hujazaliwa na mimi mama mmoja. Ungekuwa umezaliwa na mimi, ungemsikiliza mama anachokitaka. Muone kwanza unavolia. Mishavu imekutoka kama unapuliza kuni mbichi. Unapenda kulia tu. Sikubali. Usiniangalie hivyo. Hii ni tamaduni. Hata wazee wetu walizifanya. Alafu ukatae wewe nani? Na ukikataa maisha yako yatabaki hatiani.
Tunu mpenzi wangu. Nimepata wazo. Kuna mzee anaitwa Mzee Mtambo. Yeye ni mtu wa tiba na yuko vizuri kwa sababu kuna watu wameshawasaidia. Walikuwa na matatizo makubwa sana. Nahisi kama tatizo letu sisi tukimpelekea anaweza kalitatua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi, kuwa kawaida, yatakuisha tu, sawa?
Samiri mwangu. Kweli anaweza kutusaidia.
Yeah. Kwa yule mzee ninapomfahamu anaweza kukusaidia. Na hao wanaotaka kukumiza katika chama, sidhani kama wanaweza kufanikisha hilo swala lao. Ngoja mimi nizungumze naye kwa umakini sana. Nimueleze hali halisi, alafu yeye atajua jinsi gani ya kukusaidia. Sawa?
Sawa.
Yatakwisha. Umeelewa? Ehe. Vipi maisha nyumbani kwenu?
Hamna amani. Kila siku tu. Kila siku ndo hilo hilo tu jambo lao. Aswa sasa hivi ni KIPESILE. Si mama anamtuma kunishirikisha na mimi mambo hayo. Samiri, mpaka nawaza nije tu kwako niishi na wewe, maana nimeshachoka maumivu.
Sawa. Haina haja kulia tena. Kilichobaki ni mimi kutafuta solution. Na suluhu ni kuonana na mzee Mtambo. Yule atatusaidia yule mzee, namuamini sana, yaani namuamini sana. Kwa sababu nakumbuka mimi kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Lama. Yeye alikuwa na mwanawe. Sasa Lama ukweni kwao walikuwa ni wachawi. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa anataka amtoe sadaka. Akaenda kwa mzee Mtambo akamsaidia. Na inasemekana kwamba mtoto wa Lama alichanjwa chale za uchawi. Kwa hiyo kila anapokwenda yule mtoto wachawi wanamfuatilia. Lakini alipokwenda kwa mzee Mtambo akapewa dawa, wachawi wakawa hawamuoni kabisa. Kwa hilo swala lako nafikiri anaweza akatendea kazi vizuri. So kuwa na amani, sawa? Kwanza mimi nimekuja na shida. Na nikakaa nikafikiria nikaona wewe unaweza kunisaidia. Yaani Tunu yupo katika wakati mgumu sana. Na hakuna mtu mwingine wa kuweza kumsaidia isipokuwa mimi. Na mimi nikakuona wewe unaweza kumsaidia kwa changamoto aliyokuwa nayo. Ile familia ina imani sana za kishirikina. Yaani mama yake nahisi yule ni mwenda usiku. Na kubwa zaidi anataka muingize katika mchakato wa yeye kuanga. Inamuingiza katika chama cha uchawi. Sasa mimi nikaa nimefikiria nikaona suluhisho pekee ni wewe mzee wangu. Kwa mzee naomba unisaidie sana. Kwa kweli nipo katika wakati mgumu, maana yeye mwenyewe msaada wake upo kwangu na macho yake yote kwangu mimi. Kwa hiyo sijui hata utanisaidiaje mzee, ila naomba unisaidie ili mradi tuweze kumtoa katika hii changamoto.
Hilo kweli ni tatizo. Ni tatizo kubwa. Na bahati nzuri nimegundua mapema. Linahitaji ufumbuzi. Ila kwa sababu umeleta kwangu mimi, naomba unipe muda. Nitalifanyia kazi. Tutapata majibu tu.
Kama siku ngapi hivi?
Tatizo kama nilivyokuambia ni kubwa. Siwezi nikalikadiria ukubwa wake ni wa kiasi gani, kwa sababu vikubwa vinatofautiana pia.
Ndio.
Ila mimi nitakupigia simu, nitakuita uje Nikueleze kilichojiri.
Kiukweli mzee, mimi nitashukuru sana yani, maana nakosa usingizi. Nakushukuru sana mzee wangu. Mimi bwana nikupe tu mkono wa shukrani.
Basi.
Tutakapofanya vizuri kazi yangu nitakuletea zawadi.
Sawa.
Shukuru sana.
Karibu.
Asante.
Ehe mama, nimekumbuka kitu. Hivi umeamua kumwacha dada vile vile msimamo wake?
We, nadhani unanijua vizuri. Nimwache yeye kama nani? Mimi ni mama yake na nimembeba kwenye hili tumbo miezi 9. Ashindwe kuingia kwenye chama, labda sio mimi mama yake. Lazima ataingia, atake asitake. Yeye nani kwanza?
Lakini mama, mtu mwenyewe kashika msimamo kwamba hataki. Hivi unafikiri utaweza kumshawishi?
Alafu na wewe uking'ang'ania kitu kama ruba, nimeshakwambia lazima aingie, atake asitake. Nazi siku zote haishindani na jiwe. Hawezi kushinda kwa lolote yule. Nimemzaa mimi mwenyewe, hawezi kunipangia chochote kile. Lazima ataingia kwenye chama. Tena mtoto ananichanganya. Ataingia kwa nguvu zote. Na akifanya masiala nitamaliza mimi mwenyewe. Twende bwana.
We mdada, yani kazi zimeishi hapo za kufanya hapa mtaani mpaka unaingia katika masuala ya uchawi. Kwanza kampe taarifa mama yako. Yaani hapa tunajipanga vizuri dada. Tunaja na Kigoma na hicho kibenibati. Watu tukae kwa amani hapa mtaani. Mabwana hatuwapati kwa sababu yenu nyie. Dada tumewachoka hapa mtaani. Tena tumewachoka haswa. Tunaonekana wote magwiji hapa mtaani. Hatutaki.
Kwanza ngoja niulize swali. Mimi nafanania kuwa alikuwa mchawi?
Kumbe unajionaje?
Nyi wachawi familia yenu.
Nyie wachawi. Uache uchawi shoga yangu. Tena kawaambia na mdogo wako Kipesile aache uchawi. Tumewachoka katika mtaa huu, muache. Watu hatulali kwa amani. Tukilala asubuhi tunajikuta tupo mitaloni kisa kwa sababu yenu nyie. Aka shoga yangu uache uchawi. Upo. Shoga yangu umpe.
Hey, nakwambiaje? Kama uchawi mali, mbona mjajenga migorofa? Kazi ya usiku kwenda mavyumbani vya watu kusota kwenye pembe ya mchoki. Mnatusotea mausiku, mnatuwekea manuksi, manuksi na manuksi. Kisa
Hatuolewi, tunaganda hapa hapa kwa wazazi wetu kwa sababu yenu nyie. Tumewachoka, muache uchawi.
Mmezidi wenzangu. Mtaa mzima mnaonekana nyie kipesi ye kipesi ile vipi? Muache ndugu yangu, muacheni.
Mimi hata sisemi sarani hadi leo inaniuma. Mtu unakaa unatamia kutiana nuksi tu mtaani. Mimi nasubiri tu kibembati hapa, kaanzisha mambo yetu twendeni leo.
Shoga zangu tusibishane naye sana. Anahisi ananitia kichefuchefu. Tu mtu ondokeni.
Hamna mada tunazo.
Asije katuambukiza na sia uchawi.
Wewe mchawi uchawi, uchawi sio mzuri huyo. Kazi ya uchawi tu.
Yo, kwenda huko.
Epi, hivyo ndio nilivyokuwa. Sina amani, sina furaha. Epi, mimi naitwa mchawi kweli? Kila kona nikipita nanyoshwa vidole mimi. Sio wakubwa, sio watoto pia. Epi, mimi mshirikina, ndio wanavyosema. Sielewi Epi nifanye nini? Sielewi.
Nakuonea hadi huruma. Yaani hata mimi naumia sana. Lakini Tony rafiki yangu, utalia hivyo mpaka lini? Binadamu wameumbiwa kusema. Na huwezi kumzuia mtu kuongea jambo lake, akilisikia yeye anataka alishikilie hilo hilo. Wanaamini wewe kuwa ni mchawi, wakati wewe sio mchawi.
Ila mama yako na mdogo wako ndo wachawi. Usilie.
Eti sijui nifanye nini mimi kuepukana na maneno ya binadamu. Mimi najua mamangu na mdogo wangu Kipesile ndo wanaoniponza kuambiwa mimi mchawi hapa mtaani.
Najua huwezi kuwa na moyo wa kuvumilia, lakini hilo ni jaribu, na jaribu ni kipimo cha mtu, jaribu ni kipimo cha mwanadamu. Jaribu kuvumilia pia. Na mimi nipo siku atajua kuwa wewe sio mchawi bali ni familia yako. Niamini mimi basi, acha kulia, sawa? Ukiwa unalia wewe basi hata mimi nakosa amani, kwa sababu wewe ndo kila kitu, ndo rafiki yangu. Ukiwa una amani wewe na mimi basi mimi sina amani. BFF wangu. Nyamaza. Sawa? Unajua siku zote uongo wa mganga ndo nafuu ya mgonjwa. Sasa mimi ni mganga wako. Nyamaza mgonjwa wangu, usilie, sawa? Bebe kwa bebe sikuachi.
Mpenzi wangu, na furaha kubwa sana. Na furaha niliyokuwa nayo, nimeenda kwa mzee Mtambo na inaonekana hili swala yanalimudu na naliweza. Kikubwa alichoniambia kwamba nimpe muda. Sijajua yeye katika ramani zake anataka kuangalia kitu gani. Ila alichoniambia kwamba nimpe muda, aliangalie kwa umakini, alafu atanipa majibu.
Kweli Samiri?
Serious. Kwa hiyo kuwa na amani, sawa?
Kwa hiyo anaweza kanisaidia pia huyo mzee.
Ya, yule mzee mimi kiukweli namuamini sana. Na baadhi ya kazi ambazo alizozifanya nimezikubali. Yuko vizuri sana. Naamini tu atakusaidia. Na hawa wanaotaka kuingiza kwenye chama wameakanyaga.
Naweza nikapata matumaini. Na wewe pia unanipa matumaini.
Ndio. Na kitu ambacho ninachokifikiria baada ya yeye kufanya dawa, nataka nikutoe kwenu. Nitakuchukua, ni nataka kukutorosha. Utakuja kuishi kwangu.
Samiri, unanidanganya.
Ah, nakudanganya vipi? Serious.
Serious.
Yeah, niko serious.
Siamini kama naweza kwenda kuishi na wewe Samiri.
Amini sasa. Twende basi. Twende. Haya, twende.
Ehe, unaenda wapi? Kwani wewe nikwambie mara ngapi? Hivi mwanaume gani wewe? Mwanaume gani usiosikia? Nakupenda, nakupenda. Unataka mpaka mtaa mzima ajue kana nakupenda? Jamani Pili anampenda mtu fulani ndio unavyotaka hivyo, si ndio hivyo?
Lifuko. Yaani wewe unanipenda mimi, mimi niwe na wewe?
Eh.
Nitakuwa labda nimerogwa. Mimi wewe sio vitu vyangu kabisa kama ulikuwa hujui. Na siwezi kuwa na mwanamke design hiyo.
Eti sio vitu vyangu. Kwa hiyo mwanamke wako ananifikia nini? Kwa ule wanga wake ndio unakuvutia wewe. Mashavu kala puliza moto. Ananifikia kwa lipi? He? Unaondoka. Hey, yani mimi ndo king'ang'anizi, yani mimi ndo pilifuko, yani mimi yani nakuganda kama aruba, yani popote nitakapokuona kazi unayo, yani nakuandalia Kigoma, nakuandalia kila kitu hadi matarumbeta nakuletea. Muone kwanza. Kazi kuleni utakuwa umerogwa, yani kazi unayo subiri. Yaani subiri, nitakuonyesha.
Bora ningekutana na wewe. Maana nilikuwa nafikiria sana juu yako. Wewe mzee unajifanya mjanja sana na kila kitu unakijua wewe. Sasa hiki ni kisiki cha mpingo. Nitakukomesha.
Unasubiri nini? Hicho nataka kufanya fanya sasa hivi.
Eh? Kuna nafikiri nashindwa?
Fanya sasa.
Wewe nini? Hebu simama kwanza. Una shida gani?
Samiri, nimekutana na mtu kule wa ajabu.
Mbona sio ni mtu yeyote kule? Tulia kwanza, tulia. Umekutana na mtu wa ajabu wapi ulikutana naye?
Pale alikuwa kasimama Samiri.
Vipi?
Samiri, kuna ndoto mbaya nimeiona.
Ndoto gani?
Nimeota ndoto mbaya sana mpenzi wangu.
Kwa sawa, sawa.
Tunu, mambo.
Poa.
Nina ujumbe kutoka kwa mama yako.
Ujumbe gani huo?
Hivi wewe Tunu, mbona unapenda kumsumbua sana mama yako wewe? Labda tu mimi nikupe siri moja. Mimi mwenyewe tu nipo kwenye kundi moja mimi na mama yako. Afu wewe, mbona wewe upo tu lika moja na mimi? Kwa nini unashindwa kuingia kwenye kundi letu?
Hivi nikwambie kitu Diana? Wewe utabaki kuwa Diana, mimi nitabaki kuwa Tunu. Siwezi nikaingia kwenye chama chenu.
Huo ndio ujumbe ambao amenipa mama yako. Jiunge na chama chetu. Una tofauti gani na mimi wewe? Mbona mimi na wewe tuko sawa? Kila kitu ni kamseleleko tu. Chochote ambacho utakitaka unakipata kwa wakati. Ona kama mimi sihangaiki, nikihitaji chochote nakipata kwa wakati. Wewe unataka upate nini wewe? Unashindwa kumlisi hata mamako. Mwanamke wa ajabu sana.
Kwa hiyo umeisimamisha hapa njiani kuniambia upumbavu wenu. Nakupa onyo. Siku nyingine kuja kunikutana na mimi njiani, sio kanisimamisha kuniambia ujinga kama huo.
Ha? Wetunu wewe. Wetunu. Hili dada la ajabu hili.
Ah, samani. Mambo vipi?
Poa.
Ehe. Mimi nilikuwa nahitaji mimi na wewe tuwe marafiki wa karibu.
Urafiki? Sasa tushakuwa marafiki na kusikiliza.
Yeah. Sasa mimi sizungumzie huu urafiki ambao tumesimama hivi. Yaani nilikuwa nataka tuwe marafiki wa karibu zaidi. Kwani wewe hujui urafiki wa mwanamke na mwanaume ule urafiki?
Urafiki gani?
Yaani nataka mimi na wewe tupendane.
Mbona unyoshi maelezo unakatakata kona? Si unyoshe maelezo nikuelewe. Yaani wewe umenipenda mimi?
Ehe. Sawa.
Ili mbona gundu?
Ah, sio gundu. Sio gundu. Mimi nataka tu tupendane, tuwe marafiki wa karibu.
Wewe wa mpenzi wangu?
Kwani wewe unataka nani awe mpenzi wako kama sio mimi?
Subiria labda siku nyingine ndio nitakufikiria nikupe jibu lako kwa hiyo.
Kwani hadi unifikirie?
I say. Yaani nilikuwa nafikia huku nikiwa na hofu kwa kweli. Nafikiri masiala. Yaani nilikuwa nafikia afu nilikuwa naangalia nyuma hivi. Maana makaburi ni mengi sana. Ila Mungu mkubwa kwa kweli. Maana sio kwa roho ile ya ujasiri ambayo niliopata siku ile.
Pole.
Maana nafikiria maiti ingefufuka ingekuwa. Yaani maiti inafufuka afu nakwambia wewe kwa nini unakuja kufikia hapa katika eneo langu? Ingekuwa mtihani mkubwa kweli yani. Lakini sasa hivi naona maendeleo mazuri eh?
Namshukuru Mungu.
Yeah.
Ni kumwomba Mungu. Na nahisi kwamba watashindwa kabisa, yani hawatoweza. Na imani hiyo.
Sana. Sababu sasa hivi kila wakijitahidi wanafeli.
Hatari. Lete story mpenzi wangu. Nimekumisi.
Mimi ndo yani nimekumisi, nimekumisi tena, nimekumisi tena.
Na mama umechelewa kuja sasa. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafua.
Ulikuwa unafua? Sasa nyinyi kufua si mama yako tu ana misukule yake anawapa nguo anafua au sijaelewa?
We, hey,
Kwa hadi kupika mnapika nyinyi wenyewe au mnapikiwa na misukule?
Napika.
Mnapika? Hatari. Maana mimi nilivyojua kwamba mama yako sababu uiji kwa kufua kupika misukule ndio inapika. Nilikuwa najua hivyo. Nilikuwa najua hivyo. I see.
Nitamwambia mkwe wako siku akupikie ili akuwekee kidogo.
So kweli. So kweli. Na mashaka na hayo mashavu washakulisha nyama ya watu. Ndio nakwambia hivyo. Sababu kwa nini mashavu atutumke kaa kibofu?
Ushaanza mimi sitaki. Naondoka sasa hivi usinifuate.
Si. Sasa baada mimi nitatoka. Kuna kazi nitaenda kufanya kule. Kwa mzee Saidi kule. Na kazi za kuweza kabati. Tunajua sio za kuungaunga. Kwa hiyo kama vipi basi tuenzetu sasa hivi.
Twende.
Tangulia basi yani.
Hakuna mtu.
Hamna mtu. Yaani kwa basi twende. Twende.
Mambo zenu?
Poa.
Samahani. Vipi sasa mbona ukawa kimya?
Wewe nilikwambiaje?
Tatizo nilikuwa nataka tu mara moja.
Nilikwambia siko sawa, nilikuwa sasa nitakutafuta. Mbona uelewi?
Tatizo kichupa kimejaa. Yani
Embu nenda nitakupa jibu lako. Siko vizuri.
Mara moja tu na wewe.
Nitakufikiria, nenda.
Kibonge, kwa heri.
Shoga yangu naye vipi?
Wewe acha Umeliona gundu lile.
chizi lile.
Toka jana linanisumbua bala.
Hayo ndio kuelimisha usiku. Unaona huruma vipi?
Kwani mkubalie?
Mkubalie.
Basi kazi anayo.
Oh, kwa hiki ndio kinachokutia jeuri, si ndio? Sasa nitakuonyesha kipi kilimtoa kanga manyoya.
Nimesema lima, usiniletee masiala. Nimekuchukua wewe, najua kijana mchapakazi. Alafu uniletee masiala masiala hapa wewe. Lima huko, lima. Fanya haraka. Mimi nataka pajua tu likitwaa hili likiondoka na wewe ushamaliza eneo zima. Hebu fanya haraka. Basi basi sana wewe. Mimi sitaki kuona kijana lezilezi kama wewe. Yaani ndio kwanza mstari wa kwanza. Nataka eneo lote hili. Lote liishe hivi. Sasa hicho ndio kinachokufaa. Na hakuna kunywa maji, hakuna chochote mpaka unapomaliza. Sio unanielewa? Palua majani vizuri, hivyo majani yaende vizuri hayo, yaani sielewi kabisa. Hebu twende kufanya haraka. Twende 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 twende, changamka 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 changamka. Yaani vijana wote huwaga siwasimamii, lakini wewe nashangaa sio nimekosea wapi.
Inabidi uwe jasiri, sawa? Chukua kile kilicho chako na usimuage mtu yoyote. Na iwe siri, usimwambie mtu. Kimya kimya. Kwa sababu mchawi ana mbinu nyingi sana. Leo hii wanakuja katika njia zao za kichawi hawakuoni kwa sababu una dawa. Kumbuka wachawi hawaheshimu mbinu, wanaweza kubadilisha mbinu. Na bado kumbuka unashare nao vitu. Unakula pale, unalala. Sasa sio akatumia mbinu nyingine wakakupata kirahisi, mpenzi wangu, na mimi nakupenda. Sawa? Pointi ya msingi ni wewe kuondoka pale. Na usio kumwaga mtu na usio kumwambia mtu yeyote. Naomba uniahidi kwa hilo.
Na kuahidi sitomwambia mtu yoyote.
Sawa. Basi akufanya usipoteze muda. Andaa vitu vyako mapema. Kimya kimya. Yaani usio kujionyesha kama una dalili yote ya kuondoka. Sawa? Tena leo cheka nao vizuri, kaa na mamako vizuri, mdogo wako, yaani wapelembe pelembe, wapelembe pelembe pale, jichekeshe chekeshe, jichekeshe chekeshe. Asubuhi sana tuondoke.
Tutakutana hapa.
Tunakuta pale kwa mzee Mpili pale. Wewe ukishatoka na nguo zako kila kitu, nitakusubiri kwa mzee Mpili pale, tutaondoka. Sawa?
Sawa.
Ila inaomba iwe siri, usimwambie shoga yako yote kama unataka kuondoka. Kwa sababu mbaya wako mjui. Unaweza kumwambia shoga yako unayemwamini, mwisho wa siku akakuzunguka, akaenda akamwambia mama yako yakawa matatizo yale yale.
Epi, ile swala nimechukulia maamuzi.
Bea. Uamuzi gani?
Maamuzi yangu mimi naona bora niondoke nyumbani.
Wewe, unaondoka nyumbani?
Mm.
Kwa hiyo wewe unaona kuondoka nyumbani ndio suluhisho? Tunu bwana. Wewe kuona wapi mchawi anakimbiwa?
Kuwa na amani, mimi hawezi kunifanya chochote sababu mpaka sasa hivi yani mbio zao zimefika ukingoni. Na changamoto nyingi nilizopitia, ila sasa hivi namshukuru Mungu. Yaani siwezi nikapata shida yoyote.
Na unaondoka nyumbani unaenda wapi?
Naelekea kwa Samili, nitaelekea wapi?
Nilijua tu. Hakuna kwa kwenda zaidi kwa Samiri.
Naenda kuishi huko, naenda kuanza maisha yangu mapya.
Hongera. Sawa. Kama umeamua hivyo na umeona ni sahihi kwako, basi unaweza ukafanya.
Yaani wamejitahidi sana, kama kuroga wameshindwa. Na yule mzee sitokuja kumsahau kwenye maisha yangu, amenisaidia sana. Na pia mchumbangu Samiri ndo kila kitu kwa sasa. Yaani ndo unaona ni mbingu yangu, maana sio dunia, ni mbingu.
Sawa, ila nitakuwa mpweke sana. Kwa sababu utakuwa busy na Samiri.
Nalijua hilo. Utakuwa unakuja kunisalimia. Lakini kuhusu mama yangu, akija kukuuliza kitu chochote, usithubutu kumwambia kwamba mimi nipo kwa Samiri.
Mimi na mama yako. Hapana, siwezi kumwambia chochote.
Kama unaniahidi hivyo, basi nitashukuru sana.
Basi sawa. Usijali. Shoga yangu.
Niambie.
Bora tumekutana hapa. Nina kitu kimenikaa hapa. Umbea.
Na shoga yangu ishiwage na umbea. Haya, umbea gani niambie?
Si huyo Tunu anataka kutoroka aende kwa bwana wake.
Makubwa anataka atoroke kwao.
Yaani kitu nilichomshauri mimi, nimemwambia bora asitoroke. Siku zote mchawi akimbiwi, hata huko anakwenda lazima atafatwa.
Jamani. Pole yake.
Yeye naye ana malala. Yeye anamkimbia mama yake. Ushauri mchawi anakimbiwa?
Mchawi akimbiliki. Popote pale atakufuata.
Shoga yangu hata Sumbawanga anakufuata. Niambie.
Shoga yangu, mimi nilikuwa na shida, nimepatwa na matatizo huko kwa jina la kwanza nilikuwa naomba unipatie mimi.
Yaani wewe ushaanza kila tukikutana jina la kwanza, kila tukikutana jina la kwanza. Wewe sio msumbufu wewe.
Nimeshawahi kukukopa kitu nikashindwa kukurudishia.
Macho yako yenyewe yamekaa kishalishali kudhulumu watu.
Stili. Ah, shoga yangu ni stili basi.
Una bahati tu bado wewe hujapokea, nitakupa.
Asante. Alikuwa na shida. Nilikuwa nawaza tu nizitoe wapi hizo hela. Asante bana umenistiri.
Shida wapi? Isitoshe mmekopa huko, uje unikope na mimi, ukalipe huko, alafu mimi nianze kusumbuka na wewe.
Mimi sio mdhulumaji, nikipata hela nakuletea bana, shida nini?
Ila nilichokwambia hapa, ukiacha hapa hapa ole wako nikikute mtaa saba. Shoga yangu.
Kwa shoga yangu niamini, kifua chote hichi hapa nishindwe kutunza siri. Ah, kama friji langu linagandisha. Kwa hapa hata usiwe na wasiwasi.
Mimi mwenyewe nina kifua lakini halijakaa, nimekuja kukwambia wewe naye hautalikalisha kwenye kifua chako, utaenda kumwambia mtu.
Mimi friji inagandisha, friji yangu ina gesi. Huenda yako imepungua.
Haya poa.
Mbona sasa jibu langu unanizungusha? Unajua mwenzio moyo wangu unaenda mbio.
Tatizo lako una haraka, umezidi kuwa na haraka. Wewe nilikwambia.
Lazima niwe na haraka. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Naogopa sija kukutongoza mwanaume mwingine.
Haya, usijali, jibu lako utalipata.
Kweli. Wewe si Tunu wewe? Tunu.
Abe,
Wapi sasa? Mbona na hiyo mibegi hai hai?
kuna mgeni tunamsindikiza huko.
Mgeni? Mbona simuoni? We Tunu? Tunu?
Huyu kama yule mchawi.
Mchawi?
Unashangaa demu wako.
Mimi sina mpenzi.
Sasa hizi father.
Nzuri, habari zenu?
Salama.
Sawa, shikamoo.
Marhaba.
Sasa nilikuwa bahati kukutana.
Ndio.
Na kiukweli kwanza nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijakushukuru. Nashukuru sana. Na binafsi umemsaidia sana. Chumba wangu umemsaidia sana.
Ndio.
Maana lile tatizo sio hata ingekuwaje yani.
Asante babangu, nakushukuru pia maana nilikuwa kwenye kiza kinene sana.
Yeah.
Ila namshukuru Mungu umenitoa kwenye matatizo. Yaani nakushukuru tena mamangu.
Nashukuru sana. Kwa hiyo kuna zawadi nitakutafutia, nitakuletea. Sitaki nikwambie ni zawadi gani. Hiyo ni surprise kwa hichi ambacho ulichokifanya.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo naomba tu endelee kutuombea dua ili mradi matatizo yasije yakajirudia tena.
Hata mimi nashukuru, ila na ushauri mmoja kwamba kwa kawaida vita katika maisha huwa haziishi.
Ndio. Ndio.
Siku zote vita zipo, na kadiri mnavyozidi kwenda mtakutana na vita ya tofauti tofauti. Na pia ulitumia jambo la hekima sana kunishirikisha mimi, kwa sababu kwa hakika mnapokanyaga nyinyi, mimi tayari nimeshakanyaga, nimeshapita.
Kweli.
Ina maana yale yanayowakuta mimi nilishayaona au nilishapitia. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni rahisi sana kulitatua swala lako. Lakini zaidi ya yote mimi natakia kila la heri katika mahusiano yenu, na sinaona sasa furaha yako imerudi.
Sawa. Na kabisa.
Imerudi, na hilo ndio lilikuwa lengo kuu. Mimi nawatakia kila la heri na mpaka mfikie hatua ya mwisho mkae pamoja. Asanteni sana.
Haya, sawa.
Asante.
Haya, si basi wacha tuende basi.
Sawa.
Haya basi.
Amina.
Uwe na jioni njema.
Na nyinyi pia.
Haya, sawa.